La ugonjwa wa korona. Ameonyesha kipaji cha hali ya juu, lakini ameiambia serikali angeweza kufanya makubwa zaidi. Ana tatizo la kupatiwa vifaa saidizi vyenye gharama ya fedha ya Kitanzania milioni 4. Ndugu zangu, heshima tunayopewa serikali na shukrani tunayopewa serikali kwa kuwajali na kuwahudumia wenye ulemavu nchini, siwezi kutoka hapa bila kupokea tatizo hilo linalomhusu Masha Mbise. Ninaomba kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, kama waziri mwenye dhamana na serikali kwa ujumla, tumeamua Masha Mbise tutakwenda kumtibia hivyo vifaa saidizi alivyoomba. Ninaomba nimuombe Masha Mbise Jumatatu awasiliane na ofisi yangu, serikali iweze kumkabidhi fedha za Kitanzania milioni 4 na haraka aingie hospitali kwa ajili ya matibabu yake. Na hayo ninaomba niungane mkono na waziri wa TAMISEMI katika kila jambo linalomgusa mwenye ulemavu. Ni jambo letu ndani ya serikali, ni jambo la Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, sisi na nyie mpaka kieleweke. Maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani wote tunatambua yanatokana na tamko la Baraza la Umoja wa Mataifa kwa azimio namba 47/3 la mwaka 1992 ambalo liliweka tarehe 3 Desemba ya kila mwaka kuwa ni siku ya kimataifa kwa watu wenye ulemavu duniani. Na lengo la maadhimisho haya ni kupata fursa kwa watu wenye ulemavu kuangalia masuala yao ya maendeleo, mahitaji na changamoto zinazowakabili, lakini na namna njema ya kukabiliana nazo, kufanya tathmini ya tulikotoka, tunakokwenda na nini tunapaswa kufanya kwa kuzingatia mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu ambayo hata sisi Tanzania tumeuridhia. Kauli mbiu ya mwaka huu, kauli mbiu hii imekuwa na maneno yenye faraja yasemayo wezesha uongozi na ushiriki wa watu wenye ulemavu katika dunia jumuishi, fikivu, endelevu baada la janga la Uviko 19. Katika kuimarisha ushiriki wa watu wenye ulemavu katika ngazi za maamuzi, iliunda Baraza la Taifa la Ushauri kwa Watu wenye Ulemavu ambalo linaongozwa na mtu mwenye ulemavu, lakini vile vile limekamilisha uanzishwaji wa kamati za kuhudumia watu wenye ulemavu ambapo mikoa yote 26, halmashauri 184 zimeanzisha kamati hizo. Lengo la uanzishwaji wa kamati hizi ni pamoja na kuwapa fursa watu wenye ulemavu kushiriki na kushirikishwa na kutoa uwakilishi katika ngazi za maamuzi. Na hapa ni kuombe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, pamoja na kamati hizi kuundwa kwenye mikoa na halmashauri zote, tunaomba kamati hizi zifanye kazi na ziweze kutekeleza wajibu wake zikiwa hai na sio kamati ambazo hazifanyi kazi. Ndugu zangu wananchi, serikali ya awamu wa sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuyapa kipaumbele mambo Yote na masuala muhimu ya watu wenye ulemavu kwa kishindo.